Nani sijui nani aliwaambia kama mimi ni Wahabi? Uliona Wahabi va kilemba sampuli hii? Mimi ni mwana tarika damu na naitetea tarika mpaka kuingia kaburini. Ana sufiyun wa udafiu an tasawuf ila dukhuli alqabr.
Sallu ala nabi.
Mimi ni sufi na nitaitetea tasawufi mpaka kuingia kaburini. Mimi ni mwana tarika na nitaitetea tarika mpaka mwisho wa umri, kwa sababu twaitakidi kwamba njia hii waliopita mabwana wakubwa ni tarika sahiha, na kama kuna lolote labda pengine laonekana la makosa, itakuwa ni sisi, sio waanzilishi. As-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, namaliza ili Said Shabihi asimame, ambaye huyu bwana mimi nilimtembelea Maka na nilikuwa kwa bakhti pamoja na babake Said Shabihi ambaye ni mwalimu wangu Said Muhammad al-Bidh, na huyu bwana ndio wa mwanzo alionivisha kilemba Maka. Alinivisha kilemba kwa mkono wake na huku akinivisha kwa isnadi, wa ammimuka kama ammamani walidi wa kama ammamahu waliduhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuvisha kilemba kama alivyonivisha babangu, kama babangu alivyovishwa ni babake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bana akanivisha kilemba ndani ya Maka nyumbani kwake. Said Muhammad Ali al-Maliki asema haya maulidi na hadhar tunazofanya lau zina makosa, Mtume alayhi salatu wassalam akaja akasimama akaangalia hadhara zetu, ikawa kuna mahala kuna makosa, hata tufukuze, nendeni wazushi nyinyi, ataturekebisha, msifanye hivi, fanyeni hivi, ondosheni hili, wekeni hili. Hawezi kutufukuza Mtume kabisa kabisa kabisa. Lau kuna makosa hawezi kutufukuza, bali ataturekebisha, na ndio kazi yake Mtume alayhi salatu wasalam. Basi wale ndugu zetu wanaopinga haya yote ni makosa, hakuna hata moja ambalo ni la sawa, na ambalo kwamba mliona kama ni makosa, mtuambie kosa liko wapi. Kuna hadithi ya yule bwana aliyopotewa ni ngamia wake, na ngamia ikawa anakula kitu katika maungo yake, chakula, maji na nini. Yule bwana ngamia akampotea jangwani, akamtafuta akamkosa, ikawa tena ni kulala kusubiri mauti, sababu jangwani hakuna hoteli, jangwani hakuna mahala pa kwenda kupumzika, ni mwituni. Yule bwana akalala kusubiri mauti, akifungua macho akamwona ngamia amemsimamia. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo yule bwana akasema, akamwelekea Mwenyezi Mungu akimwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mola, wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Amwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Sasa Mtume alipoelezea hikaya hii, kisha akasema akhtaa min shiddati lfarahi, yule mtu alikosea kwa furaha nyingi. Kumbe yaweza mtu furaha akakosea, lakini angalia na maneno yenyewe, lau si furaha nyingi, na kama ni mume na angelikuwa ni kafiri saa ile ile. Huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, lakini akasaidiwa ni furaha na alomtetea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujafika hapo, hatujafika kama huyu namna aliyofika. Sasa ikiwa yule alitetewa, sisi Mtume hawezi kututetea, na hatujafika kusema kama yale ambayo kwamba yule bwana aliyesema. Kwa hiyo wale ndugu zetu wanaotupinga, kuna mmoja na msimamo wake, na saa ukitupinga, kwanza tuwe na adabu na maneno mazuri, lakini tushukuru siku hizi alhamdulillah, fujo limepungua, fujo limebadilika. Ni kama kile kisa ninachotoa, kuna bwana mmoja kule Lamu, ulipoingia ushia na yeye akaingia kwa nguvu kabisa, ikawa akiswali mikono namna hii kwa miaka fulani, ikawa aswali namna hiyo, kisha baada ya muda akaonekana ufunga mikono namna hii. Akauliza, imekuwa hiyo tena? Asema contract imekwisha. Contract imefanya nini? Na tuna watu contract zao zimekwisha sasa. Tuelewana vizuri. Muhammad Suleiman amefanya namna contract za watu fulani zimekwisha, kwa hiyo kimya, hawana fujo, hawana maneno, na saa nyingine pia ukiwalika hudhuria. Kwa hiyo kama kuna kosa watuambie billati hi ahsan, na tukae, lakini kutushambulia tu au kusema hivi tu, hapana. Maulidi tutayasoma kwa sababu hatujaona kasoro ya maulidi, na kama iko kasoro tuambie na tutajadiliana. Tukikuona una haki tutakufuata katika haki, lakini utushambulie tu. Na msimamo wangu ni ule, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Hakuna watu maalumu ndio watu wa sunna Wala hakuna watu maalumu ndio watu wa bid'a. Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, lakini sisi ni bid'iyun, twakubali kwamba bid'a ina aksam, zigawanywa. Wale wengine.